Moja kati ya timu ambayo inapatikana barani Afrika sasa hivi, endapo timu yoyote kutoka hapa hapa Afrika ikipangwa na hii timu, basi ina nguvu ya ziada ya kuwaza nini wafanye ili waweze kuichomoa hii timu. Na hii timu si nyingine bali ni kutoka South Africa, inaitwa Mamelodi Sundowns. Lakini pia kwenye hatua ya robo fainali ya klabu bingwa Afrika imeweza kupangwa na kikosi kutoka Tanzania kinaitwa Da Young Africans, watu wa Jangwani pale jijini Dar es Salaam. So baada ya kutolewa kuchekechwa pale kwenye robo fainali, so klabu ya Yanga imeweza kupangwa na Mamelodi Sundowns. Lakini hiyo sio issue. Issue iko hivi. Mamelodi Sundowns ukiangalia jezi zao, pale mbele ya jezi zao kuna maneno ambayo pia huwa unayatazama. Naomba nikukaribishe kuyafahamu maana ya hayo maneno kwa ukaribu zaidi. Huenda utajifunza kitu na huenda utapata idea yoyote. Lakini kabla ya kuendelea, mimi nakusihi usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa kila mtu ili aweze kupata habari mbalimbali ambazo sisi tunaziweka hapa. Tunaripoti live kutoka Geneva of Africa, A Town City, Arusha. Mimi naitwa Simon, karibu kwenye update za michezo. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Mamelodi Sundowns ni moja kati ya timu the best zaidi Afrika kwa sasa hivi kwa michuano hii, kwa sababu tunaona moja kati ya kila michuano inavyotokea basi kunakuwa na timu ambayo ni noma, kuna timu inakuwa na moto zaidi. So kwa msimu uliopita kulikuwa na timu moja inaitwa Al Ahly ambayo mpaka sasa hivi kwenye robo finali imepangwa na klabu ya Simba Sports Club kutoka Tanzania. So kwa upande wa Mamelodi Sundowns, yale maandishi ambayo unayaona huwa yameandikwa pale mbele ya jezi ambayo yanasomeka kama Ubuntu Botho. Umeona? Hayo ni maneno ambayo mimi nimeyasoma kama yalivyoandikwa. Lakini ambacho natakiwa kukifahamu, hiyo sio kampuni. Kwa sababu tumeshazoea, tunajua kwamba hayo maneno ambayo pia yanawekwaga hapo mbele kwenye timu zote, basi unakuta ni kampuni fulani hivi, kama maneno ambayo yamewekwa ya Simba Sports pale MBet, yamewekwa maneno ya Yanga pale kwenye jezi pale mbele. Lakini kwa upande wa Mamelodi Sundowns, hiyo Ubuntu Botho sio kampuni, bali ni maneno yanayotokana na falsafa fulani tu za zamani ambayo pia ilikuwa ikitumika katika nchi za Afrika, haswa nchi pia ya Afrika Kusini ambapo pia Mamelodi Sundowns inatoka. Na neno hili lilitumika kuelezea njia tu ya maisha kwa makabila mengi ya kiasili katika bara letu, hasa katika kutoa wito kwa Waafrika wote kuja pamoja na kuwa karibu zaidi katika mitazamo yao wao walivyotazama na walivyoona. Lakini pia hata Mamelodi Sundowns imeweka maneno Ubuntu Botho kama mdhamini wao mkuu katika jezi kwa nia ya kuonesha umuhimu wa kuheshimu binadamu wote, kuonesha usawa pamoja na kujali jamii inayoizunguka klabu hiyo. Umeona? So haya maneno hayana maana kwamba hili ni kampuni kama makampuni mengine ambayo yanadhamini timu mbalimbali Afrika na kuweka chata zao hapo mbele ya jezi zao, lakini haya ni maandishi ambayo pia yanamaanisha kwamba kuwaita watu kuja pamoja, hakuna utenganifu wa Waafrika, hakuna utenganifu wa timu, hakuna utenganifu wa timu pamoja na mashabiki na mambo kama hayo. Kwa hiyo kama utaitazama vizuri jezi ya Mamelodi Sundowns, hayo maneno hapo mbele usije ukawaza kama ni nani, labda ni kampuni au wadhamini wowote, lakini hayo ni maneno ambayo pia always yanaita, lakini wao wamechagua maneno hayo kuwa kama wadhamini wao wakuu. Umeona? So kama ulikuwa ufahamu pia umeifahamu kupitia Kiswahili TV. Ndio maana siku zote tunakusihi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo sisi tunaziweka hapa. Kuhusiana na hii taarifa, itakuwa ni vizuri zaidi kama ukiweka comment yako hapo chini na mimi nitakuja kuisoma. Wananiita Simon na hizi ni update za kimichezo.